Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sheikh Juma Ramadhani Juma ni amiri wa vijana wa mkoa wa Dar es Salaam, pia ni naibu amiri shura ya maimamu mkoa wa Dar es Salaam na ni imamu wa Masjid Taqwa Mwananyamala.
Shehe, maana takbir na Allahu Akbar.
Takbir maana yake hii takbir ni katika ni sighat mubalagha au ni masdar, kitu kama vile imetokana na kitenzi au kitendo sema kabara. Kabara alimtukuza, alitukuza. Yukabiru anatukuza, takbira mwenye kutukuza zaidi. Kwa hiyo ile sasa kabara ni neno, ni kitenzi, maana ni kumtukuza. Sasa unasema ndio maana unaposikia wanasema takbir, maana anaambia mtukuze, kwa maana mtukuze ni Mwenyezi Mungu. Sasa sifa sura kama hii ukiangalia, wao ndio wanaleta pale, wanapandisha bendera ile ya ACT Wazalendo, si chama cha Kiislamu, na hakuna chama chochote hapa katika vyama hivi vya Kiislamu kuna chama kwamba cha udini. Kwa hiyo ile takbir ni kumtukuza aliyeumba kila kitu, katuumba sisi hapa katika mazingira tuliyokuwa nayo hapa, tunamchezea tu yeye Allah. Lakini kwa ufupi, labda mwandishi wa habari, kwamba tuweze kujijua mazingira yetu sisi. Allah yeye ndani ya Qur'ani anatuambia hivi, tujue udhaifu wetu, na mtu ndio atakuwa makini hapa na kumwogopa yule aliyemuumba. Sema Allahu akhrajakum fi butuni ummahatikum la ta'lamuna shay'a waja'ala lakum sam'a wal absara wal afida la'allakum tashkurun. Yeye Allah ametutoa ndani ya matumbo ya mama zetu, hatujui chochote. Sidhani kama kuna mwandishi wa habari hapa anaweza kaambia mimi nimezaliwa nilikuwa najua mtandao kama hii, naweza kuseti vitu kama hivi. Yupo profesa yeyote aweze kusema kwamba ametoka ndani ya tumbo la mama yake, anaweza akazungumza kwamba akasoma ABCD? Hakuna. Allah anathibitisha kwamba ametoa ndani ya matumbo ya mama zetu na akatupa vitu vitatu. Ni muhimu kuzingatia vitu hivi. Akatupa usikivu, akatupa macho na akatupa nyoyo. Hizi ni ala, ni zana tatu muhimu kwa mwanadamu azitumie vilivyo. Macho ayatumie kuangalia kudura ya Allah, uwezo wa Allah, ili aweze kufanikiwa katika maisha yake. Masikio asikilize maneno ya Allah na nyoyo zizingatie hayo. Kwa hiyo takbir ni neno la kumtukuza aliyeumba kila kitu. Sijui kuna swali lingine? Ndiyo jina la dhati la Allah. Allah ana majina mengi ya sifa, lakini jina lake la dhati kabisa ni Allahu. Allahu Akbar. Yani Allah ni Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, tunavyojua tunavyojua, yeye ndio mkubwa zaidi. Akbar ni sighatul mubalagha. Akbar yani mkubwa zaidi, hakuna mkubwa zaidi ya yeye Allah. Ndio kuna lingine?
Pengine kuna ubaya gani mja kumtukuza?
Hakuna ubaya wa kumtukuza mtu akumtukuza Mola wake. Umba na mahala gani hutakiwi. Sisi kama waumini wa Kiislamu, mfumo wa maisha yetu, hata kama unakwenda chooni, kuna dua ya kuingilia kule chooni ili ukabiliane na majini wachafu wa kiume na wa kike. Kuna dua ambayo tumefundishwa, lakini dua hii unakatazwa usiombee ndani ya choo, unatakiwa uko nje ndio usome hii, Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khabaithi, ewe Mola wa haki. Umeshataja jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo huwezi ukamtukuza Allah umo ndani ya choo. Choo kile kinachukua uchafu. Kwa hiyo kuna sehemu ambazo zina katika mfumo wa vyama vyetu hivi vya siasa, pale saa nyingine panapigwa ngoma, kuna wengine wanakuja wamelewa, wengine wameshakwisha vuta vuta bangi, sijui nini pale. Mazingira kama yale yaende kidemokrasia ilivyo, kwa namna ilivyo, kanuni ambayo wamekubaliana. Lakini wakitaka kuingiza utaratibu wa Allah, Allah anataka atukuzwe mahala patakatifu, mahala pazuri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.